Karibu Tuzo Online.
Huko Unyamani zimekwisha pigwa thank you za kutosha tu, na ilianza kwa lejendari El Capitano John Raphael Bocco, akafuata Saido Shaban Id Chilunda, Luis Jose Miquissone pamoja na Kenneth Wilson Juma. Kwa maana ya mpaka hivi sasa kuna thank you tano, wachezaji watano ambao wamekwishwa agwa na kikosi cha Simba. Kama ambavyo walianza na mchezaji mzawa kwenye kutoa thank you, hii leo wameanza na mchezaji mzawa kwenye kutoa welcome. Sajili ya kwanza kabisa kwa mnyama msimu mpya ambao unafuata, tajiri Mo Dewji akiwa amerudi kwenye wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni fundi beki Kitasa ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya Coastal Union. Lameck Lawi kwenye mechi dhidi ya Yanga na Coastal Union alipewa kadi nyekundu, lakini baadaye kadi yake ikafutwa. Ndiye mchezaji wa kwanza kabisa ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Utakumbuka pia anacheza katika timu ya taifa ya Tanzania, na kwa hivi sasa badala ya Coastal Union ambao pia wamefanikiwa kwenda kwenye kombe la shirikisho kwamba watakuwa kimataifa, itakuwa ni zamu ya kuitumikia jezi nyekundu na nyeupe, lakini sio ya Coastal Union, kwa hivi sasa ni ya mnyama. Nikupitishe kwenye maoni ya wanasimba kwenye peji ya Simba baada ya kupostiwa dakika chache tu, ikiwa takribani dakika 6, wanasimba wanasemaje kulingana na usajili huu ambao umeanzwa wa kikosi cha Simba. Kennedy Wilson Juma anaondoka, Lameck Lawi anaingia, mzawa mwingine huyu ambaye anasajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Ndani ya dakika 7 tu kuna komenti zaidi ya 1000. Wanasimba wanasemaje? Ni kupitishe kwa uchache. Lejendari Edo Kumwembe anasema tungemaliza kwanza, thank you. Ni miongoni mwa watu ambao wamekomenti. MC Petit anasema Kitasa ya maana. Idris Kitaa anasema Lameck ni ukuta haswa, nilimshuhudia mechi moja pale Mkwakwani, kipa akashapotea maboya, watu wanataka kuhesabu kati, akaiwahi akapiga ndosi moja ikatoka nje, akauwahi tena akaokokota mpaka mstari wa kati, akaichop ikabendi mpaka kati, ngoma kamba. What a player. Karibu nyamani. Ehe, haya ndo maneno ya wana.